Hii leo ulimwengu mzima unaadhimisha siku ya familia, mashirika yasiyo ya kiserikali yakiungana katika kaunti ya Nakuru kuadhimisha siku ya familia duniani. Kwa sasa tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu kutoka kaunti hii, Chichi Josephine, atueleze zaidi jinsi familia zinaadhimisha siku hii.
Naam, Ruga, shukran sana. Kama ulivyosema ni kweli na kujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru. Naelewa kwamba ni miaka 35 ambayo imepita tangu ule ambao ni mkutano mkuu kutoka Umoja wa Mataifa kuweza ambapo uliweza kufanyika katika mwaka 1988 kusema kwamba ama kupitisha kwamba siku ya Mei tarehe 15 itakuwa ni siku ya familia, na hivyo basi niko hapa ili kuweza kusherekea pia pamoja na hawa, lakini ndani ya nyumba nikueleze ni kwamba kuna kikosi kizima cha wale ambao ni wawakilishi ambao wanawakilisha kundi la wale ambao ni makahaba katika kaunti ya Nakuru. Pia kuna wale ambao ni familia ya wale ambao ni familia ambazo zinarandaranda mitaani, na pia kuna familia nyingine ambazo zimeweza kuwakilishwa hapa, lakini kwa muda ambao sio mrefu nitakuwa nikihusisha wale ambao ni viongozi wao waweze kuniambia, je, kwao ina maana gani wakati ambapo watu wanasema kwamba ni familia. Je, nini hasa msingi wa kundi hili ambalo ni maalum ambalo ni familia? Nitatanguliza nawe Bwana Lunalo, nieleze siku ambayo ni siku ya familia ambayo tunasherehekea siku ya leo ama tunaadhimisha inamaanisha nini? Je, familia wengi wanajua ni baba, mama, watoto, kwako inamaanisha nini?
Kwa majina naitwa Martin Lunalo nikiwa mkurugenzi wa shirika la RICO, na hii leo tuko hapa kusherehekea siku yetu ya familia ulimwenguni ambayo ni it's on the UN calendar, and this is the day to understand the diversities in our family setups so that we are not only talking about the chronology of mother, father and child. We are celebrating our diversities in terms of what are the specific needs and issues that are affecting specific groups or groupings of people, including persons with disability, including young mothers, young fathers, single parents, persons living with HIV, the gay, the LGBTQ community, the sex workers, the all the diversities in terms of how do we group and communicate that these are specific family with specific needs. So we are celebrating our family in terms of our African cultural context to understand that a family is that that have unique same characteristics, and how do we then make sure that that unique same characteristics is not criminalized or discriminated in the sphere of social lives based on what people believe in.
Lunalo, nitahitaji nikuulize swali. Umeweza kuzungumzia jamii nyingi ambazo ziko hapa, labda unahisi kana kwamba serikali imeweza kuwatambua vile ambavyo vinafaa?
Natumai ya kwamba serikali iko katika njia ya kuhakikisha ya kwamba tunakuja na sheria ambazo zinastahili kukuwepo, na ndio maana tuna katiba ya Kenya under Article 27 Section 4 that has recognized the need for us not to discriminate any person based on all those issues. So that's a good progress by the government, but we are now saying that now that we are living in a dispensation of a devolved function, how do we then have legislation at the county levels that will attract budgetary allocations that will support these specific communities, including the street families, to get good lives, go to school and so forth. Yeah.
Shukrani Lunalo. Nizungumze na wewe, wewe unawakilisha wale ambao tuwaite makahaba. Ndio hivyo, tueleze mnataka mtambuliwe vipi na serikali kama familia?
Mi nasema kila familia iko unique kivyake na kila binadamu ana haki za kibinadamu hapa nchini Kenya. So kama sex workers pia wanafaa wapewe tu ile opportunity ya kuji express themselves na kupata kazi mahali popote penye wanataka, na pia waheshimiwe tu kwa community, kwa sababu hiyo pia ni kazi kwao. Ndio.
Na labda baadhi ya changamoto ambazo mnapitia kama jamii yenu ni kama zipi?
Changamoto ziko mingi. Changamoto ya kwanza ni ile kukosa pesa, changamoto ingine ya kudhulumiwa na community na kuibiwa, ni hizo.
Kama hizo. Nije kwako kwa ufupi, labda wewe unawakilisha wale ambao ni makahaba kwa upande wa wanaume, utatueleza zaidi, labda mnahitaji mtambuliwe na serikali vipi na kwa nini labda mnajitambua kama familia?
Okay, mimi nikiangalia familia, sitaki kuangalia familia in the sense of mother, father, children. Lazima tuangalie familia in many diversities. I could be a family of a father and a child. Na serikali lazima iangalie kuwa kuna wale ambao wameafford kupata watoto, kuna wale ambao hawakuweza kuafford kupata watoto, kuna wale wanataka opportunity ambapo wanaweza kuadopt watoto kwa sababu hawataki kukuwa na majukumu ya kupata watoto na mwanamke mwingi na mwanamke. So we want to look at situation whereby There should be an opportunity whereby I can have a family without looking at it in the context ambapo ina exist yenye tunajua mother, father, children. We can have a family of father, father, child, mother, mother, child. Tunawachunga watoto sisi kulingana na hiyo context.
Eleze kuweza kujitambua kama mtu ambaye labda katika familia ama jamii ambayo uko, je, unahisi kana kwamba serikali imeweza kukutambua?
Kuna sheria ambazo ingawa labda haziko kwenye katiba, lakini tukiangalia vipengele labda vya Sexual Offences Act, labda tutaangaliwa hapo, okay, na Penal Code ambazo zinaweza tumiwa kutudhulumu, ingawaje tunaishi vizuri kwa jamii na wenzetu.
Kwa ajili ya wakati utaniruhusu nitamatishe, naeleza niweze kutamatisha, lakini tutazungumza zaidi. Hivyo basi, Ruga, iwapo umesikiza ni kwamba ni siku ambayo ni ya kuweza kuidhinisha siku ya familia duniani, na ikumbukwe kwamba iliweza kuadhimishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1989, na ambapo labda waliweza kuzungumzia masuala ambayo yanaweza kuhusu familia, na zaidi ya yote kile ambacho kinaendelea hapa leo kwamba ni mashirika ambayo si ya kiserikali, lakini wanaweza kuwa pamoja na ule ambao ni uongozi wa kaunti ya Nakuru, na hivyo basi wanazungumzia mengi tu kuweza kuona masuala ambayo ni familia. Je, ni kando na baba, mama na watoto ama ni vipi? Hivyo basi niko hapa nazidi kufuatilia swala hili, nitazidi kuangalia kile ambacho kitakuwa kikijiri katika kaunti ya Nakuru na hususan katika siku hii ya kuweza kuidhinisha siku ya familia duniani, na kisha nitawajuza kutoka kwangu. Sina la ziada, chukua usukani Ruga. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi. Mtazamaji, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru. Kikundi hicho mtazamaji kikiadhimisha siku ya familia duniani. Tukisonga mbele mtazamaji, wale